Madora TV.
Leo hii tumepata nafasi ya kutembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Patricia Zephania, mwanadada ambaye alishawahi kushiriki mashindano ya Bongo Star Search mwaka jana 2019 katika msimu wa 10. Karibu sana katika studio za Madora TV.
Asante sana.
Ujisikiaje kwanza kuwepo mahali hapa?
Namshukuru Mungu kwa neema hii kwa sababu ni neema. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, lakini pia mmenipokea vizuri Madora TV, Mungu awabariki sana.
Katika mashindano yale ya Bongo Star Search ulikuwa ukiimba sana nyimbo za gospel. Unadhani hukuhofia kuwapoteza baadhi ya mashabiki?
Kwa upande wangu mimi sikuwa na hofu chochote kile, kwa sababu kwanza kwa mwanzo nilivyokuwa naenda nilifikiri kwamba naweza nikaimba gospel mwanzo mwisho, lakini sasa ilipofika kwenye challenge ya kwamba nahitajika kuimba na Bongo Flava, nikasema okay, kwa sababu nimeshaamua kupita hii njia, doesn't matter itakuwaje, lakini mimi nitaimba hata kama ni Bongo Flava, ni taarab, ni kitu gani. Nilikuwa nimejitosa. Naamini kuna baadhi ya watu ambao labda wamevunjika moyo, ambao walikuwa wanategemea ni gospel tu, labda ambao nilikuwa nasali nao, kuna baadhi ambao wamevunjika moyo kuniona labda nimepotoka. Lakini kwangu mimi sikuwa na hofu yoyote, kwa sababu maisha yangu ni maamuzi yangu, na naangalia kitu gani ambacho kwangu ni chema na kibaya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haikuniathiri chochote. Yeah.
Licha ya uwezo, ni kitu gani kingine ambacho kilisababisha Patricia akaingia kwenye mashindano ya Bongo Star Search?
Kwanza kabisa nilikuwa nataka nijue kwamba mimi nilikuwa naimba imba tu praise kanisani. Nikataka nijue okay, ngoja nikajipime pale mbele ya Madam Rita ni kwamba nina kiwango gani yani katika uimbaji, unajua eh. Kwa hiyo nikawa nimeenda, lakini pia naweza kusema labda ni mpango wa Mungu, japokuwa watu hawawezi kunielewa, lakini ni mpango wa Mungu mimi yani kwenda pale, kwa sababu walionipa hiyo taarifa kwamba BSS ipo Arusha, na wakati mimi nilikuwa nimesafiri tu nikaenda nyumbani. Yani ni mpango wa Mungu sababu wale hawanijui walionipa hiyo taarifa na hatujuani kwa sura. Kwa hiyo naweza kusema ni mpango wa Mungu kuweza kunifikisha sehemu fulani hivi ili watu wanitambue. Kwa hiyo sioni kama mimi kwa upande wangu labda ilikuwa ni mbaya.
Ni jaji gani ambaye alikuwa anakupa sana hofu ukisimama pale?
Master J.
Kwa nini?
Ni serious guy, yani yuko serious sana, lakini pia anaujua mziki. Yani tukizungumzia kwa majaji ambao wako wanaujua mziki kwa muda mrefu ni Master J. Ni wa muda mrefu sana. Wa muda mrefu sana. Kwa hiyo akikusikia tu kidogo, hata ukitoka nje ya kidogo, ana wewe. Kwa hiyo Master J, kila msanii anaenda Bongo Star Search ananielewa anachokizungumzia, kwamba Master J kila mtu anamuogopa.
Bongo Star Search imemfunza kitu gani Patricia Zephania?
Confidence. Yani naweza kusema nimepata ushujaa, ujasiri mkubwa sana baada ya kutoka Bongo Star Search, kwa sababu kuna namna nilikuwa na hofu fulani hivi, unajua. Lakini sasa hivi haijalishi wako watu maelfu mangapi, naweza nikasimama pale na nikaimba.
Ukipewa dakika mbili uwaongelee majaji wote wa Bongo Star Search, ni kitu gani ambacho ungependa kukiongea?
Kwa awamu yangu mimi kwa kweli, nimzungumzie Madam Rita mwenyewe kwanza. Ni mama ambaye ana huruma, unajua eh? Kwa mfano pale yani wanajipanga wawili wawili, wawili wa kukukata wawili wa kukubembeleza upate miguu ya kutokea. Kwa hiyo Madam Rita amekuwa ni mtu ambaye ana huruma sana. Naweza kusema hivyo, ana huruma sana na watu. Kwa hiyo hata kama anajua wewe leo umeimba vibaya, hawezi kukupiga ile ya moja kwa moja kabisa hivi kwamba bwana umekosea na nini, vitu vingine kama hivyo, au akutolea maneno magumu. Madam Rita hakutolei. Anakuambia tu umejitahidi na nini, ili angalau wakati unatoka stejini usitoke, unajua kuna ile pressure. Kwa hiyo upate miguu ya kuondokea. Lakini pia namshukuru Komando Jide. Amekuwa ni jaji ambaye alikuwa kwa dakika za mwisho akawa anapenda sana niimbe gospel. Kwa hiyo niwazungumzie hao sana.
Unadhani kitu gani kilimfanya Lady Jaydee akapenda sana wewe uimbe gospel?
Naamini kuna connection fulani ya Roho Mtakatifu ilikuwa inafanya kazi maeneo ya Bongo Star Search. Kwa sababu ukiangalia Jide ni mwimbaji wa Bongo Flava, na kwa hiyo yeye ndo angependa niimbe upande wake. Lakini naamini kwamba kuna connection ambayo Mungu ameifanya kutoka kwangu kwenda kwa Jide. Kwa sababu nakumbuka wimbo ulionivusha kwenda top 5 nikiwa msichana peke yangu ni wimbo ambao yeye mwenyewe alinichagulia.
Kwa hiyo mimi nikajiongeza nikafanya mashup na wimbo mwingine. Umeona eh? Kwa hiyo ule wimbo, yani ule niloanza nao ambao mwisho wa siku Roho Mtakatifu aliweza kunitumia kwa viwango vya tofauti. Yani ile stage ya Bongo Star Search ikaonekana yani kwangu mimi ilikuwa kama madhabahu hiyo siku. Japokuwa siku zingine niliimba gospel lakini niliimba tu kawaida. Ila hiyo siku, yani hadi watu wa mataifa wanakuambia, yani Patricia umeimba mpaka nywele zinasisimka hivi. So kuna Holy Spirit alikuwa anafanya kazi mahali pale.
Labda ungetupa kionjo cha wimbo wote ule ambao ushawahi kuimba kipindi kile kwa Bongo Star Search, hata wa kwako, yani wote ule nataka.
Yeah, anaweza. You have done so much for me, I cannot tell it all. Narekelemo. Umetenda mengi kwangu, siwezi kueleza yote. Na kushukuru. Nara narae, narekele, narekelemo.
Tukitaka kukupata kwa ajili ya mialiko mbalimbali, namba za simu labda ni katika mitandao ya kijamii unatumia majina gani?
Majina yangu Instagram ni Patricia Zephania, lakini YouTube pia ni Patricia Zephania, FB ni Patricia Zephania. So kila sehemu majina yangu ni hayo hayo. Sijapenda kuwachanganya fans wangu. Natamani mtu akikusearch hapa ni rahisi akaenda sehemu nyingine akakupata pia. Kwa hiyo majina yangu ni hayo, lakini namba yangu ya simu ambayo naitumia ni Airtel, Tigo na Vodacom. Nafikiri naweza nikataja hata moja tu. Nitataja ya Airtel ambayo ni 0687 18 14 93.